I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani.
Mgogoro huu kama mlivyosema wenyewe ni wa muda mrefu, na nyinyi mnajua, nyinyi ndio wamiliki wa hii hifadhi. Hii hifadhi iko hapa sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wakati inaanzishwa wananchi waliokuwa maeneo haya na wananchi wa sasa, hakuna siku mlisema hamuihitaji, mnaihitaji. Orodha tumeshampelekea Mheshimiwa Rais. Mwezi uliopita alitoa tamko akasema sasa tutaachia sehemu kubwa ya maeneo na tutarekebisha mipaka. Watu wa Wizara ya Ardhi wamekabidhiwa hiyo orodha ili waendelee kuikamilisha. Kwenye eneo la Vigingi, nataka niwaambie, watakapokamilisha kazi yao, nitakuja hapa na Mheshimiwa mbunge, nitakuja hapa na Mheshimiwa diwani, tutarekebisha mipaka hiyo. Tutarekebisha mipaka hiyo kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ili yawe mbali na wananchi. Tunataka baada ya maagizo haya mgogoro huu ufike mwisho. Mgogoro huu tutakapokuja kupima upya, tutapima na viongozi wa kijiji, tutapima na diwani na mbunge, tutaondoa vigingi katikati ya makazi tuviweke pembeni, ili wananchi wapate eneo ambalo hawataingia kwenye hifadhi wala hifadhi haitaingia kwao. Kwa hiyo hilo la kwanza la mgogoro naomba niwahakikishie, kama wizara tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kulimaliza, na TANAPA wanasikia.
Haya matatizo ambayo migogoro ambayo ilikuwa kati ya vijiji na hifadhi zetu itaisha. Ni maelekezo ambayo ameshatoka Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa. Jaribu kuangalia kiini chake ni kwamba wananchi wanakosa ardhi, na ardhi ndio rasilimali kuu ya kufanya wananchi waweze kuishi, ndio tajiri wenyewe. Sasa unamwambia mwananchi aondoke kwenye ardhi alafu hana mahali pa kwenda, ni kwamba unamfanya unamdumaza kiuchumi, unamharibia maisha yake kabisa. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi ni kwamba imeonekana kwamba hilo ni tatizo, na namna ya kutatua hilo tatizo ni kusitisha harakati zile ambazo zinaendelea kuwahamisha wananchi, na study ifanyike, ambayo study ilifanyika kwa vijiji vyote ambavyo vilikuwa vimeathirika, vimeambiwa vitulie, maamuzi yanakuja. Na nadhani maamuzi yameshatoka, lakini hayajawa public.
Kwa majina naitwa Ana Zakaria Nko. Kwa kweli tunashukuru sana kama sisi wananchi wa kijiji cha kitongoji cha Momela. Tumeshukuru sana kwanza kwa ugeni uliotufikia, kwa mbunge wetu kutuletea naibu waziri wa mali asili na utalii. Tunasema asante kwa sababu kwa muda mrefu tumehitaji kuona serikali inatufikia. Kwa kweli natoka walipotupatia mkuu wa wilaya Jerry Muro, tunashukuru sana kwa sababu uongozi wa serikali umekuwa ukifika kwetu na kusikiliza kero zetu. Na tunasema asante kwa sababu tunajua kwa ujio huu wa naibu waziri, tunajua kwamba watatufanyia mambo mazuri na tutaishi kwa amani kama wananchi wa Tanzania. Tunasema asante sana na kuishukuru sana serikali ya Rais John Pombe Magufuli kwa sababu tumeona kazi zake nyingi sana, tunatamani hata sisi kumfikia, kumpa mkono wa pongezi.
Naitwa Godfrey Elia Urio. Kipekee ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Dr. John Daniel Pallangyo kwamba kwa mara ya kwanza ametufikishia naibu waziri kwenye ardhi ya Momela hii ambayo kwa muda mrefu tumekuwa na mateso ya hali ya juu kwa ajili ya mgogoro ambao umekuwepo kwa muda wa miaka mingi kati ya wananchi wa kitongoji cha Momela na Arusha National Park. Tunashukuru sana kwamba kwa maneno aliyotamka naibu waziri tunapata faraja kubwa, tumepata faraja kubwa na wananchi wameonyesha hamasa kubwa kwamba sasa serikali imeendelea kutambua na kuona jinsi ambavyo wanyonge wamenyanyasika na jinsi ambavyo watu wamenyanyasika ndani ya kitongoji cha Momela. Na tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge kwamba kwa muda mfupi sana aliochaguliwa, lakini tumeona mambo makubwa sana anayoyafanya. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, na tunaamini sasa kwamba safari imeanza na sasa tutaona kwamba Momela tunaishi kwa amani Na mipaka inarudi pale ilipokuwa zamani, na basi tunaendelea kujipatia kilimo, ufugaji kama ambavyo tulikuwa tunafanya pale awali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsurumu, inadumu miaka buku.